Mtandao wa dawati la wanawake la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto wa jeshi la polisi wilayani Lushoto umejitolea kutoa mafunzo bure kwa walezi wa kituo cha kulelea watoto katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Irente pamoja na jamii wilayani humo ili waweze kutambua jinsi ya kuzuia vitendo vya ukatili. Tupe taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa dawati la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Tanga ASP Georgina Matagi wakati walipotembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Irente wilayani humo. Amesema mmomonyoko wa maadili katika jamii imekuwa chanzo cha kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto na kwamba njia pekee ya kukabiliana na vitendo hivyo ni jeshi la polisi kutoa elimu kwa jamii.
Lengo letu kubwa katika kituo hiki ni kuja kuangalia watoto wanavyotunzwa, wanavyolelewa na baada ya kulelewa wanapokwenda taratibu gani zinafanyika. Kwa hiyo tumeongea na mkuu wa kituo, ametupa maelezo ambayo tutashirikiana naye kwa pamoja, kwa sababu mbali na hiyo tumekuja kukuta kwamba kuna chuo kinachofundisha kozi ya miaka 2 ambayo kuna wasichana ambao wanajifunza kwenda kulea watoto kwenye mashule, kwenye kulea watoto majumbani na hospitali na kwenye dispensary. Kwa hiyo tumeshaomba darasa, tutakuja kufundisha ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Kwa upande wake, mlezi wa watoto wa kituo cha Irente Ena Mdemu amesema changamoto kubwa inawakabili watoto katika kituo hicho ni huduma za matibabu ambazo mara nyingi zinahitaji gharama kubwa, pamoja na kuwepo kwa sera ya taifa ya matibabu bure kwa watoto chini ya miaka 5.
Kwa kweli changamoto tunazozipata hapa ni zile za kawaida tu katika malezi ya watoto na familia zetu, kama tunavyojua familia zetu za Kitanzania. Kwa hiyo wakati mwingine tunaletewa watoto na baada ya walezi kuwaleta hapa hawaji tena kuwaona hawa watoto, lakini tunajitahidi kuendelea kuwalea. Changamoto nyingine ni za kawaida, watoto wakati mwingine wanaumwa na gharama za matibabu sasa hivi kwa kweli ni kubwa, pamoja na kuwa nasema watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure, lakini yale mahitaji ambayo yangepatikana bure hayajapatikana mpaka sasa hivi.
Mdemu ametoa wito kwa jamii kutambua umuhimu wa kulea watoto yatima ndani ya familia zao ili kujenga upendo badala ya kukimbilia kuwapeleka katika vituo vya kulelea watoto yatima. Mtandao wa dawati la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto jeshi la polisi wilayani Lushoto umetoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo unga, sukari, mafuta na sabuni. Nikiripoti kutoka wilayani Lushoto ni Hassan Hashim wa Channel 10.